Mnamo tarehe 14 mwezi wa 8 tulipata taarifa kutoka kwa raia wema kwamba kuna mtu ambaye alikuwa amevaa uniform lakini anazunguka maeneo mbalimbali akitishia na anaweza kwenye mabaa na kadhalika, lakini wakamstilia shaka. Kwa hiyo baada ya kupata taarifa hizo tukaanza kumfuatilia. Tuliweza kumkamata. Baada ya kumkamata tulimkuta amevaa uniform za jeshi la wananchi. Pia tulipoenda kupekua nyumbani kwake tulimkuta na bunduki. No, tulimkuta na risasi 10 za SMG ambazo hana maelezo nazo, kwa sababu moja sio mwanajeshi, ana uniform na ana risasi ambazo anazifanyia nini. Kwa hiyo maana yake huyu atakuwa ni kati ya timu ambayo ilikuwa inashiriki kwenye matukio hapa Mbeya. Kwa hiyo baada ya upekuzi huo bado upelelezi unaendelea, tunaweza tukapata taarifa zingine zaidi baada ya kukamilisha yale ambayo tunafuatilia. Pia kulikuwa na matukio ambayo nyuma yalitokea maeneo ya Sai, mlinzi mmoja aliuawa. Baada ya kuuawa pale ilichukuliwa bajaji ambayo ilikuwa kwenye lindo na vitu vingine. Kwa hiyo tumefanikiwa kukamata hiyo bajaji, iko pale naiona, ambayo mhusika alikuwa amehusika kwenye hilo tukio, kwenye ujambazi huo, na vitu vingine ambavyo vya madukani ambavyo vimeibiwa maeneo mbalimbali. Pia kuna gari ambalo la Noah ambalo bado mpaka sasa hivi halijatambuliwa, ambalo na yenyewe liliibiwa sehemu nyingine. Kwa hiyo ni wito wetu kwamba watu waje kutambua hivyo vitu ambao wengine watakuta ni mali zao, lakini wakawaje hawatambua hivyo.
Kamanda.